Tu baada ya kuona kauli ambayo ameitoa Wema Sepetu kwamba Whozu akimwacha anajiua, walishtuka sana na wakaanza kumporomoshea maneno ya hapa na pale Wema, wakimwambia kupenda gani huko, mbona amekolea sana, kwa nini amtoke hivyo, huku wengine wakimwambia baada ya kuachwa watamkumbusha na vitu kama hizo. Of course ni maneno ambayo yametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wameyafungukia, lakini pia nimeona Nandy the African Princess amekuwa moja kati ya watu ambao wametia neno kwenye hili, na actually kwa upande wake ametoboa siri kwa nini Wema Sepetu amefunguka hicho kitu ambacho amekifunguka. Kwa mujibu wake Nandela, inaonekana kama vile kuna kolabo kati ya Nandy na Whozu if I'm not mistaken, kwa sababu amedai maneno ambayo ameyasema Wema Sepetu ni kipande cha mistari ambayo inapatikana kwenye wimbo ambao unatarajia kuachiwa na yeye Nandy. Sijajua kama atakuwa na Whozu ama la. Ameshare kile ambacho Wema Sepetu na Whozu wamefunguka kama unavyojionea hapo, lakini yeye akaongeza neno kwa kusema ebana, wimbo ushaanza kuhiti nyumbani kwa Chimama, akamtagi Wema Sepetu, alafu akasema kaka warahi na achia mimi, akaweza kumwambia Whozu akimtagi, alafu akaweka vile viimoji vya motomoto kama unavyoona hapo, kisha akasema kamstari pendwa kachimama wa mziki jamani. So kwa maelezo tu haya ambayo anayatoa Nandy, huu ni wimbo ambao Whozu na Nandy wanatarajia kuuachia, na ndani ya huo wimbo kuna maneno haya yakisema ukiniacha wanizike, waje wanizike, ambayo ameyasema Wema Sepetu. So Wema wala hajamaanisha alichokisema, ila ni katika moja na mbili za kuipromoti ngoma ya Chibaba wake ambayo inatarajia kuachiwa suni, akiwa ameshirikishwa The African Princess ama Nandy, ambaye unajua yeye saizi kashajifungua na yupo kwenye comeback kwenye mziki, japo watu wanamsakama pia wakimwambia ana kimbelembele, yani ndo katoka kujifungua, lakini haishiwi tashtiti, kila siku yuko bize kwenye mitandao kujua kile ambacho kinaendelea, huku wengine wakihoji kama kweli alifanya C-section, yani alizaa kwa operation. Actually mimi sijaja kuzungumzia uuzaji wa Nandy, nimekuja kuzungumzia kauli ya Wema Sepetu ambayo imetrendi ikasababisha watu wafunguke vitu mbalimbali, na mwisho wa siku ujumbe umekuja kujulikana, wala sio kwamba amemaanisha Wema Sepetu, bali anaipromoti kazi ijayo ya kwake Whozu akiwa na The African Princess ama Nandy. Maoni mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali yametililika kwa wingi, wakitia maneno kutoka vyanzo mbalimbali. Of course nimeona mpaka Juma Lokole amekuwa mmoja kati ya watu ambao wametia neno. Juma Lokole baada ya kuiposti aliweza kuambatanisha na caption akisema, he Wema jamani, ndio kukolea sana au unaturusha roho mpaka kufikia maneno ya kufa. Anasema hivyo Juma Lokole kwake Wema Sepetu kwamba eti anasema ili kuwarusha roho waje wa Instagram wale wanaomsema kwamba haendani na Whozu, ama ndo amekolea haswa kwake Whozu kiasi cha kushindwa kuvumilia na kuamua kuweka hisia zake wazi kinamna hiyo. Of course mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, waje wanafunguka vitu mbalimbali ambavyo vimeendelea kuleta stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia muda huo huo vimeendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndio umekuwa unagoma kutosha hivi. Sasa watu wengi nimeona wamemporomoshea maneno Wema Sepetu wakimwambia licha ya kupitia relationship nyingi na kupitia matatizo ya hapa na pale kwenye mahusiano, anapata wapi guts za kwenda kufunguka vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wamekwenda viral zaidi na kudai kwamba wanaisevu hii posti, siku akiachwa wamkumbushe ajiue, alafu wanamuuliza je, anachotaka msiba wake uwe vipi, wausafirishe ama wazike hapa hapa Dar es Salaam na vitu kama hizo. Mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, waje wanamporomoshea maneno Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu.
wakiwa wanaona kama anajibebisha sana na kwa umri wake hapendezi kufanya vitu ambavyo ameendelea kuvifanya kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wakienda viral na kumwambia hivi vitu vilipaswa kufanya na watoto wadogo kama akina Paula, akina Nifa, maana ndo umri wao bado wanauita ujana, maji ya moto, damu changa zinachemka. Lakini leo yeye Wema Sepetu kwenye umri wake wa miaka yake 30 na kitu hivi bado ana entertain mapenzi kwa staili hii. Moreover, mtu ambaye anamuentertain ni kijana mdogo kumliko yeye, na so mambo ni mengi sana. Vinasikika vitu vingi sana kutokana na kauli ya Wema Sepetu, watu wanamporomoshia maneno tofauti tofauti, lakini yeye Wema Sepetu ameendelea kukaa kimya akionekana kutokujali lolote. Mind you, alikuwa zake vacation huko Iringa ambako alikwenda yeye Whozu Chiba mkwe wake Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei aliweza pia kushare baadhi ya moment akiwa na Wema Sepetu kipande hicho, na akawa anapelekea stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, huku pia wengine wakihoji, maana mwanzo zilikuwepo tetesi kwamba Wema Sepetu ametoka kimapenzi na Fred Vunjabei. Sasa stori zikaanza kuhojiwa humo kwenye mitandao ya kijamii kwamba kama kweli Wema Sepetu alitoka na Whozu, amethubutu vipi tena kutoka na Fred Vunjabei, amethubutu vipi kutoka na Whozu, na moreover pia Fredi anathubutu vipi kuanza kumuona ni mkwewe baada ya kushia naye kitanda. Bongo kuna hatari, maneno ni mengi mno na waja wanafunguka vitu mbalimbali, japokuwa wanasahau kwa sasa Fred Vunjabei ni baba kijacho na yuko bize zake kulea mimba ambayo tayari inanukia nukia hivi. Huenda muda si mrefu tukasikia nderemo vifijo kutoka kwa Jokate Mwegelo ambaye ni mama mtarajiwa na tumbo limezidi kukua, mashallah, anatarajia kujifungua soon as possible. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini pia ninakuhakikishia kabisa nikijua kuna jambo lolote jipya kwa haraka sana nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kuyasikia yale ambayo mie nimekusogezea. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa. Subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda na kuthamini, lakini pia kwa sasa nakuaga kwa kukwambia kwa heri.